Mkuu wa wilaya ametoa wito huo Madungu wakati akifungua mafunzo ya elimu kuhusu diaspora kwa wajumbe wa mabaraza ya vijana na kusema kuwa serikali imedhamiria kutanua shughuli za kiuchumi kwa wananchi wake kupitia mtangamano huo pale utakapoanza utekelezaji wake.
Nchi wanachama wa Jumuiya za Afrika Mashariki zitakuwa zinatumia sarafu moja. Kwa maana hiyo, vijana ni lazima tujiandae vizuri, tuone namna gani ya kukabiliana na hilo. Sarafu moja itaweza kupanua fursa nyingi za kiuchumi ili kupata kujitayarisha na neema hiyo hapo utekelezaji utakapoanza.
Mwezeshaji wa mafunzo hayo Ali Amir Haji, afisa kutoka idara ya ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi, amesema azma yao ni kuanzisha mashirikiano baina ya mabaraza ya vijana na wanadiaspora hao ili kuondosha changamoto zinazowakabili.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawaweka karibu na vijana ili pale wanapokuja tuwaambie tuna mabaraza yetu, tuna kamati zetu, tuna taasisi zetu ambazo tunaziendesha kama vijana na zinahitaji hiki na hiki na hiki, au tunaweza tukashirikiana kwa njia hii na hii na hii na hii.
Kwa upande wa vijana hao wamekiri kwamba mtangamano huu wa Afrika Mashariki una fursa nyingi zinazoweza kuwakomboa vijana kiuchumi.
Kwa kweli kama vijana na jumuiya yangu tumeziona fursa nyingi ambazo kwa sasa tutazifuatilia na tutakusudia haswa kuziendeleza na kwa kushirikiana na hawa diaspora ambao watakuja katika nchi yetu.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.